Leo tunakwenda kuzungumzia viashiria vitano vya mahusiano mabaya. Kama ambavyo nimeandika hapa, viashiria vitano vya mahusiano mabaya. Unajua, mahusiano mabaya huwa tunasema kwamba ni matokeo ya mahusiano mazuri ambayo yameingia dosari. Kwa maana kwamba watu wanaweza wakawa wameanza mahusiano yao vizuri, lakini wakati wakiendelea na mahusiano yao, yale mahusiano yao yakaingia dosari. Mtu mwingine akisikia mahusiano mabaya anaweza akatafsiri kwamba ni mtu kuhusiana na mtu mbaya, lakini hiyo sio tafsiri yake. Tafsiri ya mahusiano mabaya ni yale mahusiano mazuri ambayo yameingia dosari. Labda nikukumbushe kidogo kutoka kwenye maandiko matakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Amosi sura ya 3 na ule mstari wa 3, maandiko matakatifu anasema kwamba je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana? Tafsiri yake ni kwamba ili watu waweze kuhusiana vizuri lazima waweze kupatana. Ndio maana leo nataka nikushirikishe viashiria vitano ambavyo endapo ukiviona katika mahusiano yako vinapaswa kabisa kukujulisha kwamba mahusiano yako yameanza mchakato wa kuwa mahusiano mabaya na unahitaji kuyarekebisha ili asije yakafa, kwa sababu ni mpango wa Mungu kwamba wewe uwe na mahusiano mazuri. Sasa tuviangalie viashiria vyenyewe. Kiashiria cha kwanza cha mahusiano mabaya ni kukosa mawasiliano, au unaweza ukasema kwamba lack of communication, kwamba hakuna mawasiliano katika mahusiano ya watu. Ukijikuta umeingia kwenye mahusiano na mtu halafu wakati mkiendelea na mahusiano mkashindwa kuwasiliana, hiyo ni ishara kwamba mahusiano yenu yameanza kuwa mahusiano mabaya, kwa sababu watu wanasema kwamba katika mahusiano lazima kuwasiliana. Sasa wengine huwa wanawasiliana, lakini wanawasiliana kwa maneno mabaya, wanaambiana maneno mabaya. Kwenye mahusiano kutaniana ni kawaida, lakini mnapoanza kutaniana na matani yenu yakawa matani ya kweli, yaani unamtania mtu unamwambia, unamtania kwa kumtajia ule udhaifu wake, hiyo ni ishara kwamba mahusiano yenu yameanza kubadilika, yameanza kutoka kwenye kuwa mahusiano mazuri, yameanza kuwa mahusiano mabaya. Kiashiria cha pili cha mahusiano mabaya ni kutukanana katika mahusiano, to insult each other. Inapotokea katika mahusiano mkaanza kutukanana, yani mnazungumza, mnawasiliana, lakini mawasiliano yenu mnawasiliana kwa kutukanana, yani kila mtu anaona ni kawaida kumtukana mwenzake, yani unakuwa tayari kumtukana yule mtu unayehusiana naye. Hiyo ni ishara kwamba mahusiano yenu yameanza kubadilika, yanaanza kuwa mahusiano mabaya. Kiashiria cha tatu cha mahusiano mabaya ni inapotokea kwamba hakuna mtu ambaye ni kipaumbele cha mwenzake, kwamba watu mko kwenye mahusiano lakini hakuna mtu ambaye anamuona mwenzake kuwa ni kipaumbele chake. Hicho ni kiashiria cha tatu kwamba mahusiano yenu yaliyokuwa mahusiano mazuri wakati mnaanza, sasa yameanza kubadilika na yameanza kuwa mahusiano mabaya, na hapo mnapaswa kuchukua tahadhari inapotokea kwamba hakuna mtu ambaye ni kipaumbele cha mwenzake. Kiashiria cha nne cha mahusiano mabaya ni kukumbushana tofauti zenu wakati wa kupumzika. Unajua, kwenye mahusiano watu ambao wana mahusiano mazuri huwa kuna wakati wanatamani kupumzika ili kila mtu aweze kumfurahia mwenzake. Sasa inapowadia wakati kama huo na ukawa ndio wakati ambao mtu fulani mmoja wenu katika mahusiano yenu akaona ndio wakati sahihi anapaswa kumkumbusha mwenzake tofauti, labda yale mambo ambayo aliyafanya vibaya au lile jambo ambalo hakumtendea vizuri, akaona huo ndio wakati sahihi wa yeye kumkumbusha ule utofauti ambao upo katikati yenu. Hiyo ni ishara pia kwamba mahusiano yenu yameanza kubadilika kutoka kwenye kuwa mahusiano mazuri na yanaelekea kuwa mahusiano mabaya. Mnapaswa kuchukua tahadhari. Sasa kiashiria cha mwisho ambacho ni cha tano cha mahusiano mabaya ni kujisikia vizuri unapokuwa peke yako kuliko ule wakati ambao unakuwa na mwenzako. Inapofikia hapo, hiyo ni ishara nyingine kwamba mahusiano yenu yameanza kuwa mabaya. Unajua, mnapokuwa kwenye mahusiano na mahusiano yenu yakawa ni mahusiano yenye afya, huwa kila mtu anajisikia vizuri kuwa pamoja na mwenzake. Lakini inapofikia hatua ukajisikia vizuri kukaa peke yako au ukajisikia vizuri unapokuwa peke yako, hiyo ni ishara kwamba mahusiano yenu yamebadilika, yametoka kwenye kuwa mahusiano mazuri na Kwenda kuwa mahusiano mabaya. Ndio maana unajisikia vizuri unapokuwa peke yako kuliko pale unapokuwa na mwenzako. Kwa hiyo hivi ndivyo viashiria vitano vya mahusiano mabaya. Endapo ukiviona kwenye mahusiano yako, unapaswa kujua kwamba mahusiano yenu yamebadilika, yametoka kuwa mahusiano mazuri na sasa yameanza kuwa mahusiano mabaya. Unapaswa kuchukua tahadhari. Katika video itakayofuata nitakuwa nikizungumzia namna ya kutoka kwenye viashiria vitano au ni hatua gani uchukue inapotokea kwamba mahusiano yenu yameanza kuwa mahusiano mabaya. Karibu sana rafiki yangu, tuendelee kujifunza ili kuongeza maarifa. Have a nice moment.